Sendi wanakhulo abakhulo bebulanga sa mulala sibebulanga nendali ocha mulwanda nitulano njendole mbu kuka bamusikhene mulwanda omwo omanyire basamia nibebule naye abakhulo bosi nibalimo nibebule emboko nibechangao sa. Nitaongea machache sana. Kwanza nitaanza kumshukuru Mheshimiwa Gavana wa eneo hili, Mheshimiwa Otuoma.
Acha nikusumbue tena, utanipea niangalie hiyo phone yangu.
Ningependa pia kuchukua fursa hii kumshukuru rafiki yangu, my schoolmate, Bungoma Governor, Governor Lusaka, mtu mkarimu sana, mtu ambaye mimi ndio namuelewa, maanake tulikuwa KIA na yeye mwaka mzima. Asante sana kwa kunisamehe juzi. Nitakuja kwako kunywa chai na mimi naona mama pia yuko. Ningependa pia kuchukua fursa hii kumkariri Mheshimiwa Ottichilo. Ottichilo tumekuwa naye miaka mingi sana Amerika. Ottichilo alipochukua uongozi wa kwanza wa Vihiga, ni mimi alikuja kwa ofisi yangu kule Karen. Omwami Ottichilo obesa namna hiyo. Juzi chai ndatire nenywe mu ofisi hiyo kula Kakamega na nyweleso bulai. And Eugene yesi ambolere namna hiyo. Naye ule mwingine ambaye ningetaka kuongea juu yake ni mtoto wetu mdogo, mimi ndio mkubwa kwa hiyo nyumba ya Wanga. Efwe nifwe murono waba kulundu mu nyumba ya Wanga, na mtoto wetu wa katikati Mheshimiwa Fernandes Baraza yuko hapa.
Unaona iko chini, iko chini.
Na huyu nikitembea kila mahali naenda naye. Unajua sometimes no mwana ni mtiti sasa ndio ndio wa kona kino mtira namna hiyo, tira namna hiyo. Ningependa pia kuambia kwamba nimepata simu ya maajabu. Nimepata simu ya maajabu. Ayudo simu moro kumana London. Ayudo simu London mo kwa baba. Baba amepiga simu nikiwa hapa. Baba Raila akaniuliza uko wapi? Umeenda umefika? Nikasema nimefika baba. Nimenyenyekea. Uko pale? Hey, yuko? Nikasema yuko. Akaniambia mambo mengine ambayo nitaongea, lakini akaniambia nipatie Otuoma. Sijui kama umeongea na baba vizuri. Na akashukuru akasema kwamba kama gavana mwingine yuko pale ni nani? Nikasema Ottichilo. Baba akasema tik. Nani mwingine? Ngano moroman kana. Nikasema Baraza. Baraza iko. Kuna ni one code. Unajua mimi nitasema hivi. Mimi nasimama rais 2027. Baba ameenda AU, ameniachia sasa. Nomaino msamie bulanga niye bule mudia orieno na ndiye bule undi Buganda.
Unakuwa na splitter bro. Splitter hajabeba.
We Buganda nali Buganda, o Kenya ali Mkenya. Nano mudi nga umao, na ndo Uganda, o Buganda yesa umao, ngani sio uliwo. Basa amepaka usebe chotu ka kusialo sio. Lakini simu mpaka acha baye vele bichenyanga ino. Baba amesema namna hivi. Baba amesema Otuoma ndio kiboko yao. Anajua kwa nini alimweka Otuoma pale. Kuna wakati Otuoma alisumbuliwa sana. Victory ya Otuoma ilichukuliwa. Victory ya Otuoma ilichukuliwa mahali saa mengine wakati fulani. Niseme nisiseme? Wakaweka Otuoma kwa matope akakaa hiyo miaka yote. Alikuwa amefanya campaign, ametumia pesa yake, ameshinda, ikachukuliwa hivi. Mungu amerudisha. Na kwa saa hii yule aliyekuweko hapa saa hii kama gavana wa Busia ni Otuoma. Ruto ndio rais wa nchi hii. Raila ndiye alishinda, lakini Ruto akachukua. Mimi nikawa namba ngapi? Kwa hivyo saa hizi tuheshimu Ruto kama rais wetu. Na kama rais anaongea na nchi mzima, na kuna wengine hapa wanasema tu ameenda kuona Ruto. Hata mimi Ruto akinipigia kura ni simu sitachukua. So anaongea na baba. Juzi Gachagua alisema wapi Wajackoyah? Nilikuwa nafikiria ni mlevi ya bangi. Sasa aliongea na mimi. Sasa kuna ubaya gani magavana kucoordinate na national government? Hata kule Marekani magavana huwa anaongea na sitting president, uwe Republican uwe Democrat. Na hapa mnaangalia tu unachirena asere mkasi wa wina anyenya rena. Kanisa, kanisa, mimi niko hapa kama yule ambaye atakuwa rais.
2027. Na kuna wengine hapa wameanza kuahirisha urais. Walizaliwa na kijiko mfukoni ya kuweka maziwa kwa mdomo. Wanasema kuikhalisa musikabo sino. Tukae tu tungojee 2032. Hao ndio wanakula saa hizi, wameshiba, wanaongeza ushuru, hawajali maslahi ya watu. Kuna timu ya praise and worship MPs katika mkoa huu, na sio wale wako hapa. Kocha aliye nao MP wa Funyula ahole kazi nyingi. Praise and worship MPs wale wakienda mahali, ukiona wakitoa wanatoa tu 50 50 50. Ai, si wanapewa hiyo pesa waende watoe, kuahirisha urais wa Kenya mpaka 2032. Bado nimepoliko sasa. Mmesikia ama mjasikia? Yaani Mluhya ni mtu ambaye ameundwa kukalishwa pale kuwa kwa na wale ambao wameshiba. Ndio kwa maana nimeambia Mheshimiwa Atwoli arudi nyumbani. Tunataka kujenga Uluhya leadership upya tukiwa na hawa. Hata saa hizo Ottichilo akistaafu nikiwa president ni minister. Lusaka anamaliza last term. This is a potential cabinet secretary. Hata kama Ruto atamwambia umemaliza kuja hapa ama Wajackoyah ndio huyu, nitawaweka ni watu yetu. Baraza is a potential minister for finance. Muendelee, msiwe na wasiwasi. Otuoma esindisa nawe sikhulekha khubera eno kiranga mama nabao. Wana khulomba mbolere, mbolere mbolere simbolere. Munyasia Otuoma mbone khandi. Mbulire so bulayi khandi bulo bulayi otole mabuyu ne mboka. Asante sana.
Nerikina terere Otuoma suwe khuyahora tebyo nerikina terere
Haya, asante sana. Makofi kwa Wajackoyah.
nerikina terere baba suwe khuyahora tero nerikina terere ore khuyahora yo nerikina terere.
Haya, asante kwa. Haya, asante. Haya, sasa tunachukua nafasi hii pia kumwalika omuhwe wefwe gavana wa Vihiga, na gavana wa Vihiga uno yahorere imbosi. Alifanya kazi mzuri sana, imepita moja mbili. Yeye aliweza kualikwa kule Vatican na Papa Francis, Pope wetu, alikuwa kule Vatican na walikwenda kule, alichukuliwa katika Afrika mzima, na yeye si Mkatoliki, lakini alichukuliwa kwa sababu ya utaalamu wake kwa mambo ya mazingira, na ndio alienda kule kwa sababu nilikuwa namtafuta, akaniambia mimi niko Rome kule Vatican. Walienda kule kuweza kuzungumuza na kumshauri Papa wetu mambo ya mazingira. Labda mwenyewe ataguzia kidogo, lakini hilo nilimwambia ni baraka, ukitoka Vatican tunapatana hapa Dairo. Urudirana. So wacha tuweke kwa nyanga ino mulime mbuo. Mukuyengo mama ni mukaribisheko Mheshimiwa His Excellency Wilbur Ottichilo. Haya. Asante.